Na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba huu umegawanyika katika sehemu kuu tatu ambazo ni A, ibara ya mkataba ambazo jumla yake zipo 15 zinazoainisha wajibu wa kisheria ambao unatakiwa kutekelezwa na nchi mwanachama. B, kiambatanisho ambacho kinaweka ufafanuzi wa masuala ya kitaalamu yanayohusu utekelezaji wa ibara za mkataba, na C, kanuni ambazo zinafafanua masuala ya kitaalamu ambayo ni lazima yaelekezwe na nchi mwanachama na masuala ambayo utekelezaji wake ni wa hiari. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imepitia na kuchambua mkataba huu ibara kwa ibara na kutoa maoni na ushauri na mapendekezo yafuatayo. A, kamati inapongeza serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kuleta azimio hili la kuridhia mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji wa vyeti kwa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 95. Ni muhimu serikali kuzingatia mikataba ambayo ni mizuri na yenye faida kwa nchi yetu na kuiwasilisha bungeni ili kuridhia mapema na kuanza kunufaika badala ya kusubiri athari zitokee. B, kwa kuwa ibara ya 15 ya mkataba inahusu lugha ya mkataba kuwa ni lugha sita ambapo nakala iliyo katika lugha hizo itachukuliwa kuwa ni halisi. Lugha ni Kiarabu, Kichina, Kiingereza, Kifaransa, Kirusi na Kihispaniola. Kamati inaona umuhimu wa serikali kupeleka mapendekezo ya kuingiza lugha ya Kiswahili kwa kuwa ni lugha ya kimataifa, ambapo nchi zilizopo kusini mwa Afrika ambazo zina utajiri mkubwa wa bahari zimeamua kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa. Che, kwa kuwa mkataba huu unalenga kuimarisha na kuweka viwango vya ulinzi na usalama wa watu wa vyombo vya majini, ni muhimu sana serikali iharakishe kuandaa sera ya bahari, kwani sera hii ni muhimu sana hasa kama nchi inataka kuwekeza na kunufaika na uchumi unaotokana na bahari. D, shirika la uwakala wa meli Tanzania yani TASAC liimarishwe na kuboreshwa kwa kuhakikisha linakuwa na vyombo ama vitendea kazi bora na vyenye kukidhi viwango vya kitaifa na kimataifa kwenye kufanya kaguzi. E, katika kuhakikisha kuwa mkataba huu unatekelezwa ipasavyo, ni muhimu serikali kuangalia sheria mbalimbali zilizopo na kuona kama zinaweza kukidhi mawanda ya mkataba huu na ikiwa baadhi zitakuwa zinakinzana ziweze kufanyiwa marekebisho. Kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Shirika la Bahari Duniani IMO tangu mwaka 1974 na kwa kuwa kati ya nchi 174 wanachama wa Shirika la Bahari Duniani ni nchi 33 zilizoridhia mkataba huu, ambapo kati ya nchi hizo ni nchi za Afrika ni tisa ambazo ni Uganda, Congo, Gambia, Sierra Leone, Afrika Kusini, Namibia, Morocco, Tunisia na Mauritius. Na kwa kuwa Tanzania kutapatikana faida mbalimbali zikiwemo ajira za ndani na za kimataifa, kuwa na wakaguzi na waangalizi wenye weledi, kuimarika kwa ulinzi na usalama wa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi na kuimarika kwa upatikanaji wa takwimu na taarifa mbalimbali katika sekta ya uvuvi. Hivyo basi, kamati inashauri bunge lako tukufu kuridhia mkataba wa kimataifa kuhusu viwango vya mafunzo na utoaji wa vyeti vya wafanyakazi kwa vyombo vya uvuvi wa mwaka 95, yani International Convention of Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Fish Vessel Personnel 1995 ili kulingana na nchi wanachama wenzetu kwa kuzingatia manufaa yatakayotokana na mkataba huu.